Shoga yangu, kulikuwa na watu wanakuja pale, wewe hujawaona?
Hapana bibi.
Tungekamatwa leo.
Lakini bibi we ni muoga.
Shoga yangu. Napenda ujasiri wako, ila usijali, siku ingine kazi yetu tutaimaliza tu, sawa?
Lakini bibi pale tungejificha.
Mwanafunzi tena ushakuwa mwalimu. Safi sana, napenda ujasiri wako. Sawa, endelea hivyo hivyo kuwa jasiri. Unajua mimi tena nishazeeka na akili zenyewe zinazeeka, lakini wewe nimepata mkombozi. Usijali, kazi yetu tutaimalizia.
Tamika, hakika huyu mgonjwa ametutoa jasho mno. Naona hali ya mgonjwa inaendelea vizuri kiasi. Alafu uko vizuri sana kwenye kuhudumia. Unamhudumia vizuri sana. Kwa kweli nimependa sana huduma zako. Alafu mbona sijakuona muda mrefu? Hivi kweli ulikuwepo? Unajua wewe ni msichana mzuri sana. Tena ni mzuri kweli kweli. Na kila mwanamume hata sita kukwambia haya ambayo nataka kukueleza. Tamika, nimevutiwa sana na wewe, tena ni muda mrefu mno. Kitu kilikuwa kinanikaa hapa. Na laiti ungefungua huu moyo wangu nadhani ungeona. Tamika, nakupenda mno. Waswahili wanasema ya kwamba bustani yenye maua tofauti ndio yenye utajiri wa ridhaa na ukunjufu wa nafsi zetu. Nakupenda sana Tamika.
Ndio ulichoniitia hicho. Yaani umenitoa kwa mgonjwa mpaka hapa umekuja kuniitia upumbavu, si ndio? Wewe si una mahusiano na ndugu yangu wewe? Hauna akili eh? Haujaelewa hata kidogo?
Lakini mbona mimi swala la kawaida tu nilokuambia. Wewe ndugu yako nini? Ndugu si bibi mzaa mama, si mzaa shangazi, ndugu wa mbali sio kivile. Eh? Wewe mbona acha mambo yako bwana, usiwe hivyo. Mimi nimekupenda kweli.
Labda tu nikwambie ukweli Shema, unakosea. Kama ulikuwa humtaki yule, ulikuwa useme kabisa. Kabla ya kumuoa yeye ndio ungeamua maamuzi mengine. Lakini hata kama ungekuwa hujamuoa yeye, mimi kuwa na wewe kitu kama hicho hakipo. Niheshimu kama ninavyokuheshimu. Umesikia eh? Alafu ndugu ni ndugu tu. Wewe umeshamuoa yule ndugu yangu. Tayari mimi na wewe ni damu moja. Wewe utabaki kuwa shemeji yangu tu. Mimi ni haramu kwako. Nadhani unanielewa. Jiheshimu kama ninavyokuheshimu. Alafu nikwambie kitu. Kama unavyoniona ndio uishie hivyo hivyo. Ukae mbali na mimi na unione kama moto. Ukikanyaga tu utateketea. Jiheshimu ni kuheshimu. Usitake tufike mbali. Koma shemeji, iwe mwanzo na mwisho.
Mbona mimi nimeongea jambo la kawaida tu? Ah, kama vipi poa tu.
Dada. Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Mimi sijambo. Vipi wewe hali yako?
Ah, mimi naendelea vizuri. Hofu kwako.
Nimekuja na ujio mmoja na wazo moja. Nimekuja twende kwa dada mkubwa tukamchukue tumpeleke kanisani akafanyiwe maombi.
Yaani katika siku ambazo zote unakuwaga na nini, leo ndo umenifurahisha. Yaani siku ya leo umenifurahisha mdogo wangu. Ah, basi sawa, twende.
Basi twende dada.
Wapi?
Ah, mama, tunampeleka kanisani mara moja akafanyiwe maombi.
Aliyowapa ruhusa ni nani?
Mama, lakini ni
Koma wewe. Mrudisheni ndani upesi.
Mama.
Koma wewe. Mama nini? Hakuna huyu kutoka hapa ndani bila idhini yangu. Mmenielewa? Pelekeni ndani. Nilijua tu mnataka mumpeleke na ndio maana nikaja. Washenzi wakubwa nyinyi. Ole wenu nione mtu anakatisha hili geti bila ruhusa yangu. Wapumbavu nyinyi.
Mume wangu, safari ya wapi hiyo?
Naenda kwenye mizunguko yangu.
Na udambu mwenzako.
Dambu gani naye ukosi maneno?
Wenzako tumeamka kwenda kumchukua dada, mimi na mdogo wangu tumpeke kwenye maombi. Mimi nimembeba mgongoni, sisi huyo mguu mguu aligeti. Sikukutana na mama, tulivyokutana na mama sasa, akamuuliza mdogo wangu kwa ukali, wewe mnaenda wapi? Mdogo wangu anambia mama, tunampeleka mgonjwa kwenye maombi. Nani kaambia mpeleke? Kaanza kufoka. Hatufokea. Huyo mnampeleka wapi? Mdogo wangu akamwambia mama, tunampeleka kwenye maombi. Nani kaambia mpeleke? Mimi nikamwambia mama, unaona hali ya dada anavyoumwa. Sisi tumeamua na mdogo wangu tumpeleke kwenye maombi. Kaanza kufoka ndugu yangu, mume wangu nikwambie. Foka foka. Matusi matusi. Matusi matusi. Yaani ametukana. Tukaamua kutoka kumrudisha ndani.
Yaani nyinyi wajinga sana. Yaani mtu mshatoka naye mpaka nje mnamrudisha ndani. Sasa sikiliza, mimi naenda kwenye mizunguko yangu. Nikirudi baadaye naenda kumchukua na mpeleka kwa mganga.
Mume wangu, nenda na wewe kajaribu.
Nana mjukuu wangu, nakukabidhi hiki kibuyu. Nenda mpaka pale mama yako alipolala, umzungushie kichwani, alafu kilete mpaka miguuni, urudishe tena, alafu kiweke chini ya kiti pale alipolala. Hata lije winchi kumnyanyua halitaweza. Sawa?
Sawa bibi.
Usikubali mtu yoyote amnyanyue mama yako pale ampeleke. Kwa hiyo kakiweke hiki chini ya kiti
Sawa bibi.
na kutuma. Nenda.
Shemeji bwana, mimi ndo nimekuja. Nimekuja kwa jambo lile moja tu. Nataka kwenda kumchukua shemeji nikamtibie.
Hiyo kutibiwa kwa mganga au hospitali?
Si hospitali.
Kama hospitali sawa, twende.
Sawa sawa. Sasa shemeji, vipi kuhusu yale mahusiano yetu nakumbushia tu.
Wewe unataka kunikera, si ndio? Hayo mahusiano na kumpeleka dada kutibiwa kunahusiana na nini?
Hamna, nachombeza tu. Si unajua tena.
Nikome.
Mimi niko serious.
Ndio kumpeleka dada hospitali. Hayo mengine yatafuata baadaye. Kwanza tumchukue dada tumpeleke kwenye matibabu.
Sawa, haina shida.
Alafu ukome.
Sawa.
Ukija hapa usiwe mambo yako ya mahusiano. Unikome kabisa.
Kisha kuelewa utaangalia angalia bwana.
Kwa sababu wewe ni mwanaume, mkalishe ili na mimi nimshushe kwa huko.
Sawa, wala haina shida. Haina shida.
Vipi sasa?
Ah, naona hanyanyuki.
Hii? Sasa hanyanyuki vipi? Kwani kati wa super glue hapo? Mnyanyue bana, au hujakula?
Huyu bwana hanyanyuki. Hanyanyuki. Sasa cha kufanya, hebu mshike huko na mimi mshike huko tumweke chini hapo. Vipi mwenzangu?
Sasa tunafanyaje na kuamka amki?
Yaani swali nashangaa. Mimi na nguvu zangu zote nashindwa kumnyanyua huyo. Eh? Haya ni maajabu kabisa. Na hapo mwanzo nilikwambia hii michezo
Yaani mimi sijawahi kuona. Yaani mtu anang'ang'ania chini kweli, anang'ang'ania hapa.
ukisikia mauzauza ndo haya, ndo kama hivi. Tunashindwa kumnyanyua huyo.
Ndo hamna jinsi. Mimi naona mauzauza. Kwa kweli sielewi. Hivi ni mgonjwa gani yule ambaye hanyanyuki pale alipo? Amekaa kama gogo si gogo, yani yupo yupo, sielewi shemu.
Mna shemeji, usiseme hivyo. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na hakuna mwanzo usiokosa mwisho. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Natamani iwe sawa. Lakini naona kama bado siku zinapotea, alafu bado maradhi yanazidi, hayapungui. Yani kusema ukweli sielewi.
Huenda hii ndio mitihani uliopangiwa, lakini mitihani siku zote ina mwisho wake. Baada ya hapo utasahau kila kitu.
Shemu, nimekuja hapa kwa ajili ya kumuuguza mgonjwa. Lakini nashangaa siku zote kila ninavyoendelea kumuuguza mgonjwa, yani hakuna mabadiliko aina yoyote. Bado hali ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya.
Hapana shemeji. Hapana shemeji, usilie.
Inaniuma kweli.
Kwa sababu unapolia na mimi napata uchungu zaidi. Hii ni shida.
Hapana shemu, inaniuma.
Tatizo hili ni letu sote. Kila kitu kitakaa sawa, na baada ya hapo utasahau kila kitu.